Sasa nianze kwa kueleza tu concept ya fimbo nyeupe, nini maana yake hasa. Fimbo nyeupe ni kifaa saidizi kwa mtu asiyeona. Maana fimbo inaweza kawa kisaidizi kwa mtu yeyote, lakini tunasema fimbo nyeupe hiki ni kifaa maalum saidizi kwa watu wasioona. Sasa fimbo nyeupe ina kazi gani? Niseme za msingi zile tatu. Kazi ya kwanza ni kumtambulisha kwamba mtu aliyeshika fimbo nyeupe huyo ni mtu asiyeona. Jambo la kwanza. Lakini la pili, fimbo nyeupe inatumika kumsaidia mtu asiyeona kutambua vikwazo anapofanya mijongeo, movements. Na zimekuwa zikiendelea kuboreka mwaka hadi mwaka. Zipo za kisasa zaidi ambazo ni elektroniki, lakini ziko ambazo ni manyo kabisa. Kwa nchi zetu bado hatujafika hatua ya kutumia hizo fimbo ambazo ziko elektroniki. Katika utekelezaji wa majukumu yake, chama kinashindwa kutekeleza majukumu yake kimsingi, na kilio chetu sisi tuweze kupata uchumi wa kujitegemea ili kuepukana na hiyo hali ya utegemezi wa misaada. Pindi inapokosekana, maana yake shughuli za chama zinasimama na inaonekana ni taasisi ambayo haina umuhimu kwa watu wa jamii ya wasioona. Lakini changamoto nyingine ambayo chama tumekuwa tukipata ni juu ya baadhi ya tabia ya wanajamii kutoelewa hasa mahitaji ya watu wenye ulemavu ama mtazamo hasi walionao juu ya wasioona. Kwamba wanafikiri kwamba ni watu ambao wasiojiweza na kwamba pengine ukiambatana naye unaweza ukapoteza muda wako hivi. Lakini wapo watu ambao wasiona wamefanikiwa kabisa, wana elimu za hali ya juu, wanaweza kufanya biashara. Lakini kwa kuwa tu wameweza kupata msaada. Changamoto zetu ni hizo kwamba watu hawana hamasa, lakini pengine hawaamini na mtazamo hasi wa namna hiyo. Lakini changamoto nyingine ambayo chama tumekutana nacho pia ni kutoka kwa jamii ya watu wasioona wenyewe. Watu wasioona wenyewe, ile hali ya kujitambua na kujithamini inakosekana. Wakati mwingine mtu asiyeona anafanya tukio ambalo kimsingi kwenye jamii halikubaliki, lakini inapofanyika hivyo sasa jamii inasema hawa wasiona ndivyo walivyo. Kwa hiyo inashusha hadhi ya jamii ya watu wasiona kwa matendo ambayo baadhi ya watu wasiona wanayafanya. Wakati jamii inasahau kwamba wasiona ni mtu kama mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo changamoto ya kujumuishwa kwenye mambo ambayo ni maovu kulingana na mtu mmoja, kutokana na mtu mmoja kile alichokifanya. Lakini changamoto nyingine sasa pengine niseme ni swala la kujumuika na ujumuishwaji katika masuala mazima ya maamuzi. Sisi watu wasioona tunapata mahitaji mbalimbali, haki na wajibu ambao unatolewa na serikali na taasisi nyingine, lakini pengine kupitia wataalamu mbalimbali. Kuna wataalamu wa elimu maalum, kuna wataalamu wengine wa tuseme kada mbalimbali. Unazungumzia elimu, unazungumzia afya, unazungumzia nini. Sasa inapofanya maamuzi juu ya kuwapa huduma watu wasioona, lakini kama hawashirikishi wenyewe, matokeo yake huduma zile zinakuwa sio bora kwa kadri ambavyo asiona angepaswa kuzipata.
Ukipata changamoto usitoke nje kupiga kelele, kaeni ndani, jifungieni. Tunaelewana eh? Kaeni ndani, fanya nini? Fungieni, muulizane hii changamoto inatokana na nini? Msipige kelele. Ukijua inatokana na serikali, nenda kawaone hapo wa serikali, msiitishe vyombo vya habari unasema sisi tuna changamoto, haitamfikia anayepaswa kuitatua. Jua changamoto inatokana na nini, mfikie yule anayeweza kuitatua. Tunaelewana vizuri? Ukiwa kiongozi unabeba mazito kwenye kifua chako, wengine watakuja kukueleza shida zao. Unapaswa uwe ni mtunza siri. Mama nani kaja amekwambia mume wangu kanipiga, sasa wewe tena wewe mwenyekiti fulani kapigwa na mume wake, haifai. Viongozi tutunze siri za wanachama wetu. Amekuja mwenyekiti leo, sina hela ya kula, unao uwezo wa kumsaidia, msaidie. Huna uwezo, mtie moyo, lakini usifanye nini? Usimtangaze. Tutunze siri.
Ni lazima tujifunze kusikiliza. Yaani